Wa Yanga Dr. Mshindo Msolla, siku hizi sio rais tena. Shemeji yangu Madega alikuwa rais, lakini rais mwenye ara ndogo. Rais mwenye ara kubwa unamjua, mwenye hivyo yuko Dodoma. Ara haziwezi kuwa nyingi, kubwa mno. Ndugu rais wa TFF, naibu waziri Mavunde, Mzee Jabir Katundu, Francis Kifukwe, wajumbe wa baraza la wadhamini, naona viongozi kule Kalebela, katibu mkuu na wengine wote nimewatambua. Itifaki imezingatiwa. Nashukuru sana kualikwa. Najua sasa nimekuja hapa nimekuwa mgeni rasmi basi, lakini nimealikwa tu kuja kushuhudia. Sasa sikujua kama mimi nakuja na cheo kikubwa, lakini ukishapewa ndio umepata. Sikutazamia. Na niseme tu yale ambayo naweza kuyasema na mimi. Nawashukuru sana kwa kunialika, kwa kunishirikisha. Mwenyekiti amekuwa ananishirikisha mara kwa mara juu ya hatua mbalimbali, na wakati mwingine anakuja Msoga pale tunapiga story kuona mambo ya klabu yanakwenda vipi. Lakini naambia bwana, mimi sio kiongozi, mimi tu ni mpenzi maarufu tu kwenye hiyo klabu. Kwa hiyo wakati mwingine yangu ni maoni binafsi sana. Lakini wapongeze kwa hili la leo. Matamanio ya mabadiliko katika Yanga katika mfumo wa uendeshaji ya muda mrefu, sio ya leo, ya muda mrefu. Mtakumbuka wakati wa katibu mkuu George Mpondela Castro, kukawa na alikuja na Yanga kampuni. Baadaye hilo jaribio kubwa la kufanya mabadiliko ya uongozi ya uendeshaji kwenye klabu. La pili alipokuwa mwenyekiti ndugu Yusuf Manji, na alikuja na ile dhana ya kukodisha. Katika majaribio makubwa, hili ndilo la tatu kwa kumbukumbu zangu. Mengine yalikuwa ni mabadiliko ya katiba tu, nabadilika hivi mara hivi mara hivi mara hivi, lakini lile anataka kubadili mfumo wa namna ya kuendesha klabu, hili sasa ndio jaribio la tatu kubwa. Majaribio mawili ya kwanza hayakufanikiwa na ilileta mgawanyiko kwenye klabu. Ile ya Castro ilikuwa na Yanga kampuni na Yanga asili, na ilikuwa vurumai kweli kweli. Na Castro mara kwa mara alikuwa anakuja kwangu, nikamwambia bwana sikiliza, mimi sina uongozi pale Yanga, wewe kamalizane na viongozi wenzako na wanachama wenzako. Mungu amrehemu. Nia yake ilikuwa nzuri, lakini ndio jambo lenyewe halikueleweka. Hata ndugu yetu Yusuf Manji alipokuja na wazo la kukodisha, na likaleta mgawanyiko mkubwa. Kuna waliokuwa wanakubali club akodishwe, na kwa na waliokuwa hawataki kabisa kusikia klabu hiyo kukodishwa. Lakini kwa maoni yangu ni kwamba mgawanyiko ule ulitokana na wanachama kutokuelezwa vizuri, wakaelewa kile kinachokusudiwa kufanywa na wale wanaokusudia kufanya hayo. Hata wakati ule wa Yusuf alipokuja na wazo lile la kukodisha, nilizungumza naye kwa muda mrefu sana kwa simu.
Kama hebu na mimi nieleze nielewe hivi kitu gani hiki. Akaeleza sababu zake nyingi, gharama ya kuendesha klabu nafika karibu bilioni 8. Sasa kwa hiyo akawa nadhani kwamba jawabu lake lile ni jawabu. Nikamwambia sawa, wazo halipingiki, lakini lieleze vizuri lieleweke. Lisipoeleweka litapingwa jambo, hata kama ni jambo zuri linaweza likapingwa. Halikuwa. Lakini pia nilichojifunza ni kwamba katika zile hatua za mwanzo zile, ya mawazo yale mawili yale, hapakuwepo na matayarisho ya kutosha ya jambo lenyewe, kwa sababu hata hao wenyewe waliokuwa wanabuni hilo wazo wenyewe walikuwa na matatizo ya namna ya kulieleza watu wakalielewa. Sasa naona safari hii tofauti. Tofauti ya kwanza ni kwamba uongozi umewekeza katika matayarisho, kwa maana ya kuwa na watu rasmi wanaofanya utafiti wa kina, kwanza wa changamoto zinazoikabili klabu na haja ya kutafuta majawabu. Lakini watu wale wanasema katika kutafuta majawabu, jawabu linaweza kuwa ni hili. Na ndio kamati ya mwanasheria msomi wakili msomi Leonard Brother. Ndio kasa wanasheria bwana wa ajabu kweli. Tunasoma wote pale chuo kikuu, tunamaliza wote, wanajiita wao tu ndio wasomi peke yao. Lakini kila watu lazima ujitutumue, kujimwambafai kidogo kwa profession yao. Lakini tunasema utaratibu ule ni utaratibu unaolifikisha jambo hili kwenye jawabu la uhakika. Lakini tu kiongozi akaamka asubuhi, kampuni. Castro, kampuni ikoje sasa? Tunataka kampuni. Sasa kampuni hiyo hisa zinagawanywa vipi? Msingi wake ni upi? Taratibu zake ni zipi? Manufaa yake ni yepi? Hasara zake ni zipi? Tutakodisha? Msingi wake ni upi? Kwa hiyo msipokuwa na matayarisho mazuri ya hata wale wanaoleta lile jambo, wanapoulizwa maswali badala ya kueleza wanahamaki, maana wanakuwa wakali. Wewe hutaki kunisikiliza na kufukuza basi. Sasa kwa hiyo jambo jema ambalo lingeweza kuwa na matokeo mazuri linaishia kuwa kwenye klabu yenyewe ni mwiba unaoleta mgogoro. Kwa hiyo hatua hiyo nzuri, safari hii mmekwenda nalo vizuri na kamati ya Alex Mgongolwa, nadhani ana wasomi wenzake wanaokaa na kuchambua masuala vizuri. Matatizo ni yepi? Tatizo letu sasa ni lipi? Hili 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 hili. Nini unachotaka kifanyike? Ni hiki hiki hiki. Tutakifanyaje? Ni hivi. Lakini la pili ambalo naona kwamba linafanyika vizuri ni kutafuta ushauri kutoka kwa watu wenye maarifa zaidi na wenye uzoefu zaidi ya masuala ya uendeshaji wa klabu na mchezo wa mpira ya miguu. Lazima tukiri, mpira tumecheza miaka mingi, toka mzee Jabir amecheza Yanga hapo. Umecheza Yanga mwaka gani wewe? Alikuwa mchezaji wa Yanga mwaka 56 mzee Jabir Katundu hapo.
Mimi na umri wa miaka 6 wakati huo. Na niko kijijini Msoga kule, wala hata mambo yenyewe Yanga hata siyajui. Na habari mpaka zifike kule. Mpaka mtu aje mjini huku ndio aletee story kule. Huko kuna mpira sasa, basi. Kwa hiyo mkipata watu wenye maarifa na uzoefu, mnautumia ule uzoefu wao jinsi wanavyoendesha shughuli za vilabu vya mpira na jinsi wanavyoendesha shughuli yenyewe ya kuukuza mchezo wa mpira. Maana ni mambo mawili hapa. Unaweza kuwa hodari kweli wa kuendesha klabu, kuendesha mambo yanakwenda vizuri, makarani wazuri, makatibu wazuri, lakini yale makusudio yenyewe yakawashinda kabisa. Mkawa nyinyi hodari wa kuendesha tu, wa kuweka vitabu vizuri, lakini kila mkienda mmechapa, mnarudi mnasikitika tu. Yaani sura hiyo mbili, maana mnataka kuendesha vizuri ili ule mchezo wenu kwenye klabu yenu uwe kwa kiwango cha juu. Sasa nimeona pale mleta mtu kutoka Ureno na maeleza amekuwa na uzoefu wa miaka mingi kwenye uendeshaji wa vilabu pamoja na Benfica nadhani. Benfica ni moja ya klabu kubwa Ulaya, klabu ya Eusebio. Benfica. Marehemu sasa, Mungu amrehemu. Ndio Makonde wa kwanza kucheza Ulaya huko. Na alifanikiwa sana. Sasa safari hii nyinyi na sasa mmeingia fursa, mmeitumia fursa ambayo Rais wa TFF amesema kwamba TFF wametia saini mkataba na La Liga wa kusaidia kuendeleza soka nchini. Angalau Yanga mmetangulia. Lakini La Liga wao wanawashirikisha na klabu ya Sevilla imekubali kushirikiana na nyinyi. Sasa hii ni njia nzuri ya kwenda nayo, kwamba nyinyi wenyewe mnakijua kwanza mnachokitaka, kwa sababu mna kamati yenu inayotambua matatizo yanayowakabili na mnataka matatizo yale myapatie majawabu. Lakini pia mnakwenda kuzungumza sasa na watu wenye maarifa, wenye uzoefu wa jinsi ya kuendesha klabu. Wamepitia misukosuko mingi. Maana Benfica ameshaikuwa bingwa Ulaya, hata hao Sevilla wamekuwa mabingwa Ulaya. Nadhani mwaka juzi, mwaka jana. Mwaka juzi walikuwa mabingwa wa Europa League. Kwa hiyo sio kwamba mmekuwa na klabu ya njaa njaa hivi, klabu ya kanjanja. Ni klabu ya uhakika tu, ni moja ya timu kubwa za Ulaya. Yaani mwaka wa juzi tu walikuwa mabingwa. Kwa hiyo sasa hii ndio namna ya kwenda. Kwa hiyo mimi ninachosema tu kwamba nawapongeza sana viongozi kwa kuwa na maono mazuri. Maana kuongoza ni kuonyesha dira. Moja ya kazi ya uongozi ni dira, kutengeneza mipango, kuhakikisha kwamba inatekelezwa. Alafu baada hapo unakaa na kupima matokeo. Maana ndio mambo manne ya kiongozi. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Kwa hiyo uongozi ni kupokezana kijiti. Wenzako waliopita sio kwamba hawakufanya jambo lolote. Wamefanya pale Yanga. Wamefanya walipofikisha Bwana Madega ni wazo hilo la kuwa na hiyo kamati. Kamati imeundwa na nani? Maana Mgongolwa ndio anaendelea hivi. Unaona? Kwa hiyo alikuwepo. Sasa Msolla angeweza kusema bana yeye Mgongolwa achana nao. Ama masuala ya mfumo achana nayo. Hivi tulivyo inatosha. Lakini umepokea kijiti, unaendeleza pale wenzako walipoachia. Mimi nawaombea kila laheri tu.
Lakini nawapongeza pia kwa kutambua ushiriki mpana wa watu. Maana hata katika maelezo yako umeeleza kamati ya Mgongolwa mnapata ushauri hao washauri, lakini wanashauri kupitia kamati hiyo. Kamati itakuja na mapendekezo, yatakwenda kwenye kamati ya utendaji. Yakitoka kwenye kamati ya utendaji, yakikubaliwa, yanaletwa kwenye mkutano wa wanachama. Mkienda kwa utaratibu huo, na umeeleza vizuri kwamba katika hatua ya kwanza ili kabla haijafika kwa wanachama, mtaita viongozi wote wa matawi, mtawakabidhi hayo mapendekezo, mtajadiliana nao, mtafafanua, halafu wataondoka kurudi kwenye matawi yao, watakwenda kujadili, halafu watawaletea maoni ya matawi, mtayajumuisha kwa pamoja, mtasema haya sasa ndiyo maoni ya mabadiliko ya mfumo katika kuendesha klabu ya Yanga. Mimi nadhani nyie viongozi wazuri bwana, kwa sababu hii klabu sio mali yenu, klabu ni ya wanachama. Mzee hapo na miaka mingapi sasa kwenye Yanga?
Sasa takriban na miaka Unaniuliza mimi?
Weye
Kama unaniuliza mimi, nina miaka karibu 43 au zaidi.
uliingia Yanga lini?
Mimi kadi yangu ya kwanza nilichukua 60, mwaka wa 60 mwezi wa 9, kwa sababu kadi zote zilitoka 60. Ikaungua moto kwetu, na mimi nasema mstari hayo. Kaja tena nikachukua kadi nyingineyo. Mpaka maanake hivi sasa na umri wa miaka, nimezaliwa 1931 mwezi wa kwanza
Mashallah.
mpaka sasa leo.
1931.
32 nikaletwa na marehemu baba yangu, nikawa Tandausi na mwaka 81. Huyu bwana baba yangu, baba hatuna baba mwingine zaidi ya huyu.
Huyo. Kwa mzee Jabiri wewe mwaka gani umezaliwa? Wewe 32. Sasa wewe 31, 32. Haya. Sasa hao sasa uje uchukue na sisi wa miaka, mimi nimezaliwa mwaka 1950 sasa. Huyo 32 sasa timiza miaka mingapi? 80 na 88. Huyo 89. Mimi ndio natia 70 sasa hivi. Sasa sasa ni kutambua kwamba hii ina wenyewe. Alipojiunga na Yanga mwaka 60, wengine ambao sasa hivi ni wanachama wa Yanga na viongozi, hata baba zao walikuwa hawajazaliwa. Kwa ni kuliheshimu hilo kwamba hii klabu ina wenyewe. Yanga imeanzia mwaka 1935. Sasa ina wenyewe. Ni, yani mkiwa mnakwenda na wanachama wenu, matatizo yanapungua sana. Lakini mkiwa mmesema sisi ndio viongozi, hili ndilo nalolitaka, wale watu ambao wanaipenda Yanga kwa hiari yao wako tayari kukuchuna ngozi tu. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana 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 sana. Yaani jinsi mnavyoliendesha jambo hili litakuja kuwa na maswali kwa maana ya mabadiliko. Watu siku zote wana hofu ya mabadiliko. Lakini nyinyi wenyewe kama viongozi mnatambua na mnakwenda na wale wanachama wenu kwa pamoja, mabadiliko haya yatafanyika, yatakwenda, yatamalizika vizuri, itakuwa hawataridhika watu wote. Maana kuna wengine hawataki hata pabadilike hata koma kwenye ile katiba. Lakini walio wengi mtakuwa mnakwenda nao, na hiyo itasaidia kuleta utulivu.
Lakini wapongezi pia kwa kutambua pale nyinyi msipokuwa na uwezo napo mnatafuta mwenye uwezo wa kuwasaidia. Kwenda kwa GSM, amwambia ndio mnachohitaji hiki, amewakubalia, amesema sasa haya mazungumzo nyinyi na kwanza hiyo kuwepo na hiyo secretariat na yakae inafanya kazi kila siku. Haya, mimi nitawasaidieni. Mimi nitawasaidieni kuwalipia kuwaunganisha na hawa watu wa La Liga, amewasaidieni. Kwa hiyo nayo pia ina utambuzi. Maana mnaweza mkawa pia hamtambui, mkawa kazi yenu hiyo tu sema bwana sasa tutafanyaje? Kumbe mmepata watu wanaweza kuwasaidieni. Amewasaidia kuleta yule Mreno, kamaliza, sasa anaingizia kwenye hiyo ya La Liga. Kwa hiyo nadhani na mimi nataka kutumia nafasi hii kumpongeza tu Ghalib na watu wa GSM kwa moyo wao mapenzi kwa Yanga. Maana nayo inaanza kwenye mapenzi. Kama huna mapenzi na klabu hiyo nayo inakuwa tabu. Lakini ukiwa na mapenzi, na kampuni ikiwa yako, hela ni zako. Hata kama haipendi hiyo timu, naambia sasa utashughulikia ya Yanga. Sasa ndio mzee. Na ulishughulikie ninavyotaka mie. Hata kama atakuwa ananungunika humo ndani, lakini ndio mwenyewe akataka. Unafanyaje? Lakini namshukuru kwa dhati kabisa. Mshukuru kwa dhati kwa mapenzi yake. Na amesaidia kwa mengi yao ya jezi na mengineyo, najua. Na ndugu Rostam wa Taifa Gas nao pia watu wawili, maana tulipokutana pale Diamond wakati ule kubwa kuliko jina lilikuwa kubwa tu, lakini kwa kweli Yanga ilikuwa dhaifu hali. Yaani ndio maneno kwenye mwamba fight, lakini kwa kweli walikuwa dhaifu hali. Maana kila siku wanatembeza bakuli. Timu inatakiwa kwenda Mbeya, tunafanyaje basi? Mchango, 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 mchango. Lakini nashukuru kwa siku ile kuja na wale wawili wakajitokeza siku ile wakatuwekea hizo milioni 300, moja 200, mwingine 100 basi. Na baadaye wameendelea kuwasaidieni sasa. Kwa hiyo matatizo hayo mengine ya madeni ya wachezaji, si ya nini ya nini, sasa hivi naona kelele hizo hatujazisikia. Ni kwa sababu hiyo kwamba shirikisha na wenzako. Maana hawa wako wanaopenda Yanga, lakini hakuna mtu kenda kuambia bwana tushirikiane tusaidie. Lakini wako wanaopenda Yanga lakini hawajatengenezewa fursa ya kuchangia. Sasa mmeitengeneza fursa, wamejitokeza. Lakini wako wanaopenda Yanga lakini pia wanapenda kusaidia kwenye mazingira ya utulivu. Sasa mkimaliza mchakato huu ukamalizika salama, naamini watajitokeza wengine wengi kuwa tayari sasa kuwadhamini katika shughuli zenu. Kwa mimi niwaambieni kwamba mnapokwenda mnakwenda vizuri. Niwatakie kila la heri tu. Daima mbele. Asante sana.